Inawezekana watu wakajua mastaa watakuwa wako nyumbani wanaangalia kwenye TV, lakini wewe umeguswa mpaka kufika hapa. Hii imekuwaje kwako?
Yani ili sio jambo la status, ili sio jambo la brandi yako wala ukubwa wako wala uongozi wako. Ukiangalia hata jicho la Mheshimiwa Rais lote liko hapa, huenda isingekuwa majukumu mengine makubwa ya kitaifa ambayo amembana angekuwa hapa. Lakini naamini akili yake, mawazo yake, usingizi wake wote kwa sasa hivi uko hapa. Ila hili ni jambo letu sote. Kwa mfano katika huu muda nimesikia mpaka dakika hii kuna mama ambaye yuko chini huko ana mtoto. Mimi kama mama ambaye pia nina watoto wawili na navaa kiatu chake. Najua kuna wengine sana sana, mimi kitu ambacho naweza kusema ni tuombe na tusikumbuke kusali kwenye kipindi cha matatizo. Hapa huenda kuna kitu Mungu anatufundisha. Sisi wote sio wakamilifu, sisi ni binadamu. Huenda Mungu anatufundisha kitu kuhusu taifa letu, huenda Mungu anatufundisha kitu kuhusu Tanzania yetu. Ukiangalia ni mwisho wa mwaka, kuna vingi vya kufunga, kuna vingi vya kufungua. Kwa hiyo naamini hata hili ni sehemu ya funzo katika maisha yetu. Inatufundisha umoja, inatufundisha upendo, inatufundisha kumcha Mungu kwa sababu hatujui siku, saa wala dakika. Kwa hiyo mimi nawapa pole wahanga wote, nawapa pole familia zote ambazo mpaka dakika hizi zimepoteza ndugu zao na wapendwa wao wa karibu. Tuko pamoja. Mimi nakaa mbali sana Kambweni. Kwa hiyo nimemaliza ratiba zangu za kanisani leo Jumapili, nikasema nije niweze kuona hili jambo kwa sababu ni jambo letu sote. Lakini nipende tu kuwajulisha Tanzania zangu kwamba tuko pamoja. Nikiwa kama msanii kioo cha jamii, nitashiriki katika kupaza sauti yangu, sio tu kwa kuimba, lakini hata kwa ajili ya ndugu zetu ambao wako huko chini saizi wanatoa sauti na hazisikiki. Kwa hiyo mimi kama kipenzi cha Tanzania kwenye sauti, nitatoa sauti yangu kwa ajili ya kuwalilia na kuleta umoja. Na mpaka sasa nimependa ambavyo Tanzania tumeweka umoja. Hivi ndio jinsi ambavyo tunahitajiana, hivi ndio jinsi ambavyo tunatakiwa tuwe, sio tu kwenye maafa, hata kwenye ujirani mwema tu wa kawaida, hata kwa watu wa karibu tu tunaoishi nao. Upendo, umoja ni kitu cha muhimu sana.
Ruby, umesema umekuja kwa hakuna mtu yoyote, hakuna jirani, hakuna rafiki, hakuna rafiki wa rafiki yako ambaye amehusika na hiki kitu.
Kitu gani cha mimi kuja?
Yani amehusika kwenye hili janga.
Hapana, hakuna, isipokuwa tu mimi ninavyojua na family friends wangu huku Kariakoo na wanaishigi kwenye haya majengo pia, na mpaka sasa hivi sijaweza kupata communication nao direct, najaribu kuwapigia lakini hawako active bado, lakini sio kama wako kwenye hili jengo lililopata maafa, but they are around Kariakoo. Lakini sio tu kwamba ni lazima niwe na ndugu na nini, mimi nimekulia Kariakoo, mimi ni mtoto wa Kariakoo, nimesoma shule ya msingi Kariakoo, nimemaliza hapo, nimekulia nyumba za kota za railway Kariakoo hapo. Kwa hiyo I can say this is my hometown. Yes.
Kuna kitu kimoja umekiongea cha maana sana, umesema kwamba kutokana na hili pia watu binadamu tubadilike, tuache majigambo, tuache maugomvi, tuache manini. Nafikiri wewe utaweza kuwa balozi mzuri kwenye hili.
Of course, yani unapokuwa mnyenyekevu unashusha vyeo vyako vyote. Na kitu cha kujifunza, hatutaki kuwa nyenyekevu kwenye shida tu, hata kwenye kusaidiana kwa kitu kidogo. Unajua unaweza ukamsaidia jirani yako chumvi au maji ukaona ni kitu kidogo, lakini ni kitu kikubwa. Na kama unaweza kufanya hivyo, na mimi unaweza kufanya pia kwenye janga kama hili. Hili ni la kwetu sote. Yaani sidhani kama hata walioko majumbani wana raha ya kukaa majumbani. Mimi hata nikishika simu yangu nikiingia Insta kwa kweli, yani natoka fast. Nashindwa.
Wito wako kwa wasanii yanapotokea majanga kama haya?
Mimi wito wangu ni kwamba naelewa sisi wasanii pia tuko busy, lakini unapopata nafasi jaribu kuwa karibu, jaribu kuwa msaada. Tuko busy, yes, tunaelewa, tuna mambo mengi ya kufanya ndio, lakini unapopata nafasi ya kuona kwamba hapa unaguswa kuweza kujitoa, wajitoe tu. Yes.
Okay, asante.
Asante.
Hai, naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri huyu ni msanii wa muziki ya Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Amekuja na yeye anasema kwamba hana ndugu, hana nani, lakini amewiwa kutoka nyumbani kwake kuja kuwashuhudia nini kinachoendelea, kwa sababu anasema hata akishika simu yake haina maana, hata akishika simu yake haina msingi, kwa sababu kuna ndugu zetu wapendwa wetu wamelala, wengine pale wamefunika na vifusi, na kuna wengine inawezekana basi tunaendelea kumwomba Mungu bado wapo hai, na bado tunazidi kupiga goti kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwaona ambao wapo, basi awazidishie hewa, awazidishie nguvu, ili basi waweze kuungana.
na familia yake. Tena kama tulivyoweza kusema, hii ni usiku, lakini bado watu wapo, bado watu wanaendelea kukatiza huku na huku. Hakuna mtu ambaye anajali kwamba huu ni usiku, hakuna mtu ambaye anajali kwamba anahitaji kula chakula. Ukiangalia vyakula viko vingi sana, lakini hakuna hata mmoja ambaye anatamani kula chochote. Bado tupo na tunaendelea kuwahabarisha chochote kinachoendelea hapa Kariakoo.
Aliyetoka kuzungumza ni mwandishi wa habari ambaye anaitwa Imelda Mtema, ambaye ametoka kufanya mahojiano na msanii Ruby ambaye amekuja hapa Kariakoo kwa ajili ya kushow love kwenye tukio hili linaloendelea Kariakoo. Lakini kwa sasa hivi tunawaletea taarifa ambayo imetoka kwa rais.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.